Yes, leo namleta huyu hapa mama yangu Daktari Samia Suluhu Hassan. Watu wengi wananiuliza sana ni kwa nini unampenda sana Daktari Samia Suluhu Hassan na mavazi yako yote unayoyavaa huwa yana viashiria vya kumpenda Daktari Samia Suluhu Hassan au kumwakilisha yeye katika mambo yako mbalimbali. Nami ninasema ninakuja mbele yenu kusema ni kwa nini nimemuhusudu rais wa sasa wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sikumuhusudu tu kwa sababu eti ni mama yangu, hapana. Nimemuhusudu kwa sababu ya mambo kadhaa anayoyafanya. Kwanza, Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta uhuru mkubwa wa vyombo vya habari, jambo ambalo mimi linanifurahisha. Uhuru wa vyombo vya habari umenipa mawanda mapana ya kufikiri kwamba nchi yetu ipo huru. Uhuru wa vyombo vya habari umetafsiri uhuru wa uchumi. Uhuru wa vyombo vya habari umenitafsiria kwamba kuna uhuru katika ubunifu. Uhuru wa vyombo vya habari umenitafsiria kwamba kuna uhuru katika kujiamini, kutoa mawazo, kupendekeza mambo, haki, uhuru na hekima anayeheshimiwa Mtanzania inatokana na uhuru wa vyombo vya habari. Leo hii tunapata taarifa zote za viongozi wadogo, wakubwa, wanapofanya makosa hayafichwi kwa sababu kuna uhuru wa vyombo vya habari. Na yote hii ameileta Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpaka kuna wakati namuonea huruma kwa sababu watu wengine wanarudi tena kuishambulia hadi familia yake kwa kutumia huo huo uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan kwangu mimi ameleta uhuru mkubwa wa kujieleza, kitu ambacho kwa kipindi cha nyuma nilifikiri ndio jambo ambalo lilikuwa lina miss kwa Watanzania wengi. Unaponyimwa uhuru wa kujieleza, unaponyimwa uhuru, huwezi kuwa mbunifu. Akili yako inakuwa mgando kwa sababu kila jambo unalotaka kulijaribu utaogopa kujaribu na kulionyesha kwa sababu una wasiwasi kwamba utaingia katika mikono ya watu wasumbufu, kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwa kipindi cha nyuma. Mathalan, ukiangalia sasa hivi online TV nyingi zimekuwepo. Mimi naona vijana wengi sana wamejitahidi kuimprove uwezo wao wa kutangaza kwa sababu wameanzisha online TV zao. Wamejaribu kutest up content creation kwa sababu online TV, mtu anaanzisha online TV akiwa ndani, ana test up mpaka ikifika sehemu ambapo imekuwa ndio anaenda kuisajili. Kwa mimi nilivyoona, endapo utawazuia hawa vijana wasiweze kufanya ubunifu wa namna hiyo, unawaua. Lakini kuna pesa nyingi sana katika mitandao ambazo bila kuwapa uhuru vijana hauwezi ukazipata. Leo niishie humo kwa upana wa hivyo. Kadri tutakavyokuwa tunakwenda nitakuwa naendelea kuwaeleza ni nini ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan ana upekee. Ukizingatia mimi ni mwanamichezo, lakini degree yangu mimi inahusiana zaidi na mambo ya uchumi. Kwa hiyo ninaona namna gani uchumi wa pamoja. Mama Samia kitu ambacho amekifungua ni uchumi wa pamoja, uchumi shirikishi, uchumi wa binadamu. Uchumi sio wa madaraja, uchumi wa binadamu, hali ya binadamu. Ndio maana Mama Samia amejikita kwenye mahospitali, mashule, mambo ya mikopo, kwa sababu yeye maono yake amejikita kwenye uchumi wa binadamu, uchumi wa maendeleo ya mtu. Ni kweli kuna uchumi wa maendeleo ya infrastructure, mandege, manini, manini mazuri sana, lakini kipaumbele kikubwa kabisa anachokiona zaidi anachokipigania Mama Samia ni ile welfare ya binadamu, ule uhuru, haki na afya ya binadamu. Alafu mengine yanafuata na mengine yanafaa vizuri, nitakuja kueleza kinaga ubaga. Kajenga SGR, kamalizia bwawa la umeme na mambo mengine. Huyu ni Daktari Samia Suluhu Hassan.